Unaendeleaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Hongereni kwa ushindi mkubwa ambao mmeupata.
Asante. Unajua mimi sikosi mpirani. Wazee wote lakini mimi sikosi mpirani. Simba iko ndani ya moyo wangu. Ndio.
Ushindi huu umewarudishia kitu gani zaidi kwa mashabiki lakini pia viongozi, ile nguvu?
Hai mechi kama finali. Kwa sababu nafasi ya pili tunagombea kati ya Azam na Simba. Ushaelewa, yote angeshinda pale ingekuwa. Kwa hiyo tulipambana sana, wagesha mtoto mdogo atoki yule.
Mzee Juma Mgunda anazidi kuionyesha Simba kwamba ana uwezo wa kuichukua na kufanya vizuri. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini kwenye uwezo wa Juma Mgunda.
Sasa yule ndugu yangu kwanza kacheza mpira kwa kiwango cha juu sana. Umeelewa vizuri? Kwa kiwango cha juu kabisa. Na kachezea timu ya taifa kwa mafanikio makubwa. Yule ni mwalimu ana leseni yeye bwana.
Okay.
Anaweza kufundisha hata Manchester.
Sawa sawa. Anaweza kufundisha hata Juma Mgunda.
Manchester. Ana leseni yeye ndio.
Okay.
Leseni yake inamruhusu.
Okay.
Na ana uchungu na klabu. Ushaelewa vizuri?
Kuelewa.
So una vijana wanacheza pale. Ndio.
Vipi kwa vijana wazao ambao wanaendelea kupewa nafasi, wakina Balua, wakina Chasambi, kile ambacho wanakionyesha uwanjani?
Hiyo ni falsafa ya Mgunda. Mgunda anapenda vijana. Hivyo kama mzee kama mimi nikikutana na nani nafikiri nakuwaje? Lakini vijana vitano sita. Lakini
Wako ambao wanazungumza kwamba nyie kupata nafasi ya pili imekuwa sherehe, mnafurahia kweli kweli, lakini misimu michache nyuma ilikuwa ni kupambania kuhusu nafasi ya kwanza na ubingwa.
Wamemalizana wenyewe kwa wenyewe
Kwako mtazamo ukoje?
Nani anasema hayo maneno gani? Hayo maneno anasema nani?
Wapo maoni kwenye mitandao ya kijamii, wadau wa michezo,
Nani sasa? Niambie nani? Hamna. Hakuna.
lakini nafasi ya pili kwenu imekuwa furaha kukaa.
Sio furaha maana yake nini kwani? Haya ni matokeo tu ya mpira. Haya matokeo ya mpira.
Okay.
Wewe si unaona refa kama leo? Sio na bolonga tu.
kabisa.
Haujaona pale mpira. Bado tatizo. Sio wote, kuna baadhi ya waamuzi.
Afu dabi anachezesha huyu huyu.
Unaona bwana, kama si mimi hata sielewi.
Dabi moja.
Mpira hauwezi kuwa namna hivi.
Dabi zote chezesha yeye.
Nini kifanyike mzee Dalali?
Kama unakuja matokeo mfukoni.
Nini kifanyike mzee Dalali? Nini kifanyike?
Kwa waamuzi au?
Yeah.
Ni wenyewe bodi ya ligi na wanaohusika na waamuzi. Nishalalamika sana mimi. Nikasema bora kianzishe chama cha waamuzi Afrika Mashariki. Kama utakumbuka, miaka miezi miwili imepita. Nilipendekeza hilo jambo. Unaona? Kwa hiyo na waamuzi chama chao cha Afrika Mashariki yani, kama vile kwa CECAFA. Unaona eh? Ili mechi kama hizi dabi ndogo ndogo kama hii ni dabi ndogo tu. Unaona bwana? Mpaka sasa sio dabi kwanza. Unaona bwana? Dabi Simba na Yanga. Unaona bwana? Waamuzi watoke huko. Ili kwa sawa sawa kama mimi sio ninavyofanya. Unaona bwana? Lakini sisi tunashindwa kitu gani sasa?
Nikumbushe jambo leo pia
Watu wanakuwa na wasiwasi kwamba mtu kutokana na maamuzi yake sasa, yule pende kuna kitu kimepita pale. Ndio.
leo pia kuna mwamuzi pembeni lineman kutoka Sudan amechezesha. Performance yake imekuwaje? Wewe binafsi umeona mabadiliko?
Yuko vizuri. So muona anatoa haki kote kote. Kwa hawa akatoa haki na kwa sisi katoa haki. Unaona? Hata lingine kama ilikuwa sio goli ile. Lakini refa kama ingekuwa sio lazima, refa angesema goli.
Na alishaitisha katikati kabla hajamwangalia ile bendera wake.
Wana Simba wengi bado wanatamani kuona Mgunda akiwapa nafasi wale wachezaji wazoefu.
Mgunda yupo bwana. Wewe Mgunda yupo.
Ngoja tuzungumze. Kuna kukosekana kwa
Mgunda yupo.
Waambie kabisa
chama.
Mgunda yupo.
Kuna kukosekana kwa chama.
sana.
Neno.
Sasa hilo.
Chama kahusikana vipi? Vipi?